Inna min akhtari dhunubi, hakika miongoni mwa madhambi ambayo ni hatari mabaya, wa ashadduha adhaba, na yana adhabu mbaya na kali mbele ya Allah, an yahtakira almar'u dhanban iqtarafahu, ni pale mwanadamu anapokwenda kulidharau dhambi ambalo kwamba amelifanya, duna an yubaliya biawaqibihi fi dunya wal akhirati, bila kukaa na kujali mwisho wangu wa dunia utakuwaje na kesho akhera mwisho wangu utakuwaje. Faruba dhanbin yarahu almar'u saghira, huenda lile dhambi ambalo leo mwanadamu analoliona ni dogo, yakunu sababan fi hirmanihi min ni'matin, inaweza kuwa ni chanzo na sababu Allah akaamua kumnyima neema fulani mwanadamu huyo. Pale anapoamua kulidharau lile dhambi akaliona ni dogo akawa analifanya, basi ikawa ni chanzo na sababu Allah kwenda kumharamishia neema fulani na kumpokonya neema fulani. Au isabatuhu biniqmatin, au Mwenyezi Mungu kumpa maradhi fulani au mtihani fulani. Yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alikwenda kulidharau dhambi fulani, kama leo tunavyofanya. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, mwanachuoni Ibn al-Qayyim Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, al-maasi tasuddu baba al-kasbi, maasi ya mwanadamu anapoyafanya yanakuwa ni sababu na chanzo kufunga na kuziba mlango wa uchumi wake. Mwanadamu anapokwenda kuyafanya madhambi fulani yanakuwa ni chanzo na sababu Allah ule uchumi wake kwenda kuusambaratisha na kuuharibu. Wa inna la'abda, na hakika ya mwanadamu, yuhramu rizqa, anakwenda kuharamishiwa riziki na Allah bidhambin yusibuhu, kwa lile dhambi ambalo kwamba analolifanya kwenye maisha yake. Nenda kwenye kitabu Al-Fawaid libn al-Qayyim, ukurasa ni wa 70 au ukurasa wa 51, hayo utakwenda kuyapata. Hadha fi dunya, haya ambayo kwamba unayokwenda kuadhibiwa nayo kwa yale madhambi unayoyafanya ni katika hii dunia. Ama fil akhirati, ama katika siku ya mwisho, siku ya hisabu, faladhabu ashaddu wa abqa, adhabu ya Allah ni kali na inabaki. Usione Allah unamkosea, usione Allah unamfanyia maasi, usione Allah unayafanya ya haramu aliyoyakataza, na akawa anakuangalia ukajiona bingwa, ukajiona shujaa. Allah anakusubiria yaumal qiyamati, una adhabu nzito. Ndio watu wenye hikma wanasema, idha raaita nuyuba llaithi barizatan, pindi unapoyaona meno ya simba yale ya mbele yamechomoza, yametoka, yanakuangalia, fala tadhunanna anna llaitha yabtasimu, usije ukadhania kwamba yule simba amekuona wewe anatabasamu, anacheka, ameona nyama anafurahia. Kadhalika usimuone Allah unamfanyia mambo mabaya mabaya katika ulimwengu huu na katika dunia, akawa anakuachia basi ukaona ya kwamba Allah akupenda sana. Ndugu yangu katika imani, Allah anakusubiria hiyo siku, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni. Allah anatusubiria siku hiyo. Faruba dhanbin, huenda lile dhambi, yauduhu nnasu min as-sighari, akawa mwanadamu wakawa viumbe wa Allah wanayahesabu ni miongoni mwa madhambi madogo, Yudkhiluhu nara, likenda kumuingiza mtu katika moto wa Jahannam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, dakhalat imra'atu nara, mwanamke mmoja aliingia ndani ya moto wa Jahannam. Fi hirratin, chanzo na sababu ni kupitia paka, rabatatha, ambaye alikuwa anamfunga kwenye nyumba yake, hatoki ndani ya nyumba ile paka yule. Falam tut'imha, akawa hamlishi chakula, mbali na kwamba anamdhibiti na kumfungia, hampi chakula chochote. Walam tadaaha, na wala hakuwahi kumuacha hata siku moja. Taakul min khashashi la ardhi, akawa anakula wale wadudu kwenye ardhi. Wa fi riwayatin hatta matat, mpaka yule paka ikafikia akafanya nini? Akafa. Mwanamke huyo kuingia ndani ya moto ni yule paka, ambapo kwa kila mwanadamu leo anaweza kushangaa na akajiuliza, yani kumdhibiti paka na kumzuia nisimpe chakula, uhai wake ukatoka, ni chanzo cha mtu kupelekwa ndani ya moto wa Jahannam? Naam, ni chanzo cha mtu kupelekwa katika moto wa Jahannam. Sasa leo ni madhambi mangapi ambayo tunayadharau? Mtu anaambiwa, shekhe, unalolifanya sio sahihi amama Allah, anamwambia achana na mimi, wewe jipange bwana. Kila mmoja atasimama mbele ya Allah, ataulizwa, wewe utakavyojibu ni wewe mwenyewe na mimi nitajibu mwenyewe, niachie habari zangu. Kweli utaachwa na habari zako, lakini yaumal qiyamati utakwenda kupata habari zako vizuri. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 3318, Muslim kaipokea kwa nambari 2242. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3374.